Hii saumu ya Ramadhani haifai kuifunga illa idha tawaffarat hadhihi shurut, ila zikipatikana sharti kama hizi. Lazima uwe Muislamu, asokuwa Muislamu haiswihi saumu yake. Lazima awe na akili, mwandazimu haiswihi saumu yake. Kinyume, kuna wandazimu aina mbili. Kuna wandazimu the whole year, yeye ni mwandazimu. Kuna wandazimu wa season, yani yule aitwa aljununul mutaqatti. Kuna siku mashallah unamuona yuko sawa mashallah. Oh, kuna siku ambia jamaa ashalepuka huyo si ndio? Sio wako namna hiyo. Kuna siku mashallah ukimwona wewe Sheikh vipi? Alhamdulillah mzima alhamdulillah, na ukamtia na kibulani. Lakini kuna siku mara ukamwona ndani ya swala mwenyewe, vipi huyu? Kuna siku ziko mbele, kuna siku ziko nyuma, lakini kuna siku ziko sawa sawa. Sasa almutaqatti'u jununu, huyu wazimu wa season huyu, ikiingia Ramadhani, ikiwa akili zake ziko sawa sawa, itaswihi saumu yake. Lakini Ramadhani kwa bahati mbaya ikamfikia ndo wakati tanga ntini, haisihi saumu yake. Na wazimu hutangua saumu. Lao mtu amefunga vizuri, mara tumuona tu ndiani mwenye hihi hihi hihi, au amevua nguo barabarani. Bila shaka kuvua nguo barabarani mtu na akili, munione kama mimi hao ndiani mwenye mmevua suruale, mmevua na kanzu, na ulimwengu hunu, badala upate mtu akuvalishe, watakupiga picha mwanzo akutie kwenye TikTok. Angalia Sheikh Izzuddin leo mpya hiyo yake hiyo, la ilaha illallah. Siku hizi hatari, mtu amekanyagwa na gari, choo humtoka kiwiti, badala ndio akamtoe mwanzo tukwa kila mtu kachakanya, tamani uzishike zile simu uzivunde, mwanzo muokoeni mwenzenu maisha. Kila mmoja atakawe yeye ndo wa mwanzo alotukua nini tukio. Haula, ulimwengu hunu hatari. Waweza ukawa uchomeka na moto, badala watu wakuzime, mwanzo kupiga picha namna uchomekavyo. Pale feri siku moja mtu ameanguka, kila mmoja baada mtoseeni ule mwanzo mkamuokoe. Mimi sijui nitakuwaje, lakini siku ilitokee tukio kama hilo, anaenda naye picha baadaye, akianguka na anguka naye twa twa, nena na hofu tu ya papa pale. Maana hofu yangu baba sitokee chombo huko nyuma chikaja tukatafuna sote, lakini masala kumuokoa tu pale angukae, ana nenda naye vizuri. Sasa hapa si mbali bwana, hapa kuvuka chap chap hapa dakika 5 wewe wavuka kwa upande wa pili. Ni masala ya mapapa tu hayo ndio kuogopeshana, lakini ukiwa na hakika kuna papa hamfanishinde hata siku moja hapo. Sasa mtu akishikwa na wazimu na yeye amefunga ile somo, hata dakika hata lahadha wazimu alilepuka, baadaye akirudi khalas hana saumu siku ile. Ehe, kufent. Unajua kufent? Kupotewa na fahamu, kuzimia. Mtu akizimia mchana mzima saumu hakuna, lakini mwenyewe alikuwa na saumu yake, jua kali, akaanguka akazimia mpaka magharibi, haina neno. Lakini aliwahi kufunga hata kama ni dakika 10, haina neno. Kuzimia ni kwamba alizimia kabla alfajiri, akishtuka magharibi imeshaadhiniwa, ile siku hakuna. Usiniulize kulala, kulala yafaa. Kuna watu hulala mtana mzima nao wanaafia, hawainuki kuswali watu hawa. Kuna watu baba akiuweka, kuna watu mashallah asidarane na mto ile hii ndewe kidara mto, basi twende mpaka umwamshe. Kulala haina neno. Annaqau anil hedhi wan nifas, mwanamke hafai kufunga akiwa kwenye hedhi, hafai. Na ikija ile hedhi hata dakika ya mwisho, yani hedhi imetangulia magharibi, saumu imekwisha. Lakini mwanamke ana hedhi akasema natarajia inshallah usiku huu nitatahirika, tia nia tu. Asubuhi akiinuka akajiona kwamba alitahirika kuanzia usiku, haina neno, endelee na somo. Hajaoga, oga uendelee. Jamanini, hedhi, josho la hedhi, sio hedhi, josho. Yani mwanamke ametahirika usiku akatia nia, mimi nitaoga asubuhi, alfajiri nitainuka nioge niswali.
Hakuinuka, akiinuka saa 3 hajaoga hedhi. Mtu usiku amelala na janaba, sawa lile janaba la halali au la haramu. Yaani mtu ametokwa na manii, sawa kutoka kwa manii kwa tendo la ndoa au bila tendo la ndoa, au aliota lakini akajiona usiku nyang'a nyang'a, hakuoga, akiinuka saa 2 saa 3 ana janaba, haidhuru, we oga, endelea na saumu yako. Je, mtu afaa kuingiliwa na alfajiri na yeye bado ana janaba? Haina neno, oga uswali uendelee na saumu. Janaba likiwa limekupata usiku halidhuru ile asubuhi. Mathalan mtu ampatikana na janaba akalala akalala, akiinuka saa 11, oga, lipa swala, saumu yako sawa sawa. Sile janaba lilimpata usiku halina neno. Au mtu ameswali alfajiri akaenda akalala akaota mara 100, wewe na wewe utakuwa ni mtu tena hapo? Ameota mara 100 haina neno, haidhuru, maadamu kuota haina neno. Alilmu bikauni alwaqti qabilan lisawm, yani una hakika kwamba Ramadhani tayari. Na hii hutokea mtu mathalan imefungwa huko Guantanamo, hayu leo lini leo lini, akawa atajifungia tu bahati nasibu, watamfunge kabisa bwana, nafikiri Ramadhani itakuwa tayari. Akafunga, akimaliza jamaa amwambia ehe, wamkwenda kutembelewa vipi bwana? Mimi alhamdulillah mara nne nafunga Ramadhani. Ramadhani bado kama yaingia wewe. Sema ndo nishafunga mimi. Shati wakati wewe ukifunga wajua hakika kwamba sasa ni Ramadhani.